Sawa, mimi naitwa Mahenye Muya, natokea Arusha, ni mfanyabiashara hapa, naelekea Lusaka kuangalia fursa za kuwekeza hasa kwenye pembejeo, dawa za kilimo. Na nadhani ni fursa nzuri, itatuweka karibu. Actually ukiangalia kama mimi natokea Arusha, ilikuwa niende kwanza Ethiopia alafu ndo niende Lusaka, lakini sasa hivi kwa kutumia hii ndege na kwa kutumia nimesave sana hela ya, kwa hiyo nadhani ni fursa nzuri, itaongeza mahusiano yetu ya kibiashara na nchi zetu jirani.
Asante. Kwa majina naitwa Kelvin Remen. Mimi ni meneja wa mazingira ya biashara kutoka Tanzania Horticultural Association TAHA. Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua hii kubwa waliofikia siku ya leo kuweza kuanzisha route ya Air Tanzania kwenda katika nchi ya Zambia na Zimbabwe. Kwa upande wa Tanzania, mimi nawaambia kwamba tutumie vya kwetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba serikali imekuwa na dira ya kulifufua na kulirudisha tena shirika letu la ndege ya Tanzania barabarani, na hivyo basi ni wakati sasa wa sisi wa Tanzania kutumia fursa zote ipasavyo.
Ya, kwanza tumefanya tathmini tukaona kwamba katika nchi hizi kusini mwa Afrika kuna nafasi kubwa sana za kupata abiria ambao wanakuja upande wa mashariki, lakini lengo kubwa zaidi, Dar es Salaam ikiwa hub, tunatarajia kwamba hawa abiria wetu tutawavusha kuwapeleka Mumbai na China. Kwa hiyo hiyo Dar es Salaam ni getaway kwa jinsi ambavyo Dar es Salaam ilivyo au Tanzania ilivyo. Kwa tuna uhakika kabisa tutakuwa na abiria wa kutosha.
Kwa hiyo tunawakaribisha waendelee kutumia huduma zetu. Tumejipanga kulihudumia hili soko. Kwa hiyo hatufanyi majaribio wala hatufanyi kitu kwa tusichokuwa na uhakika nacho. Tuna uhakika na hili soko, na ndio sababu unaona hata humu ndani kuna balozi wa Zimbabwe, kuna balozi wa Zambia, na wameeleza hata wao furaha yao na kuonyesha jinsi kwamba ambavyo watu walikuwa wanasumbuka sana kuzunguka kwenda kwenye nchi hizi mbili, na sasa hivi watakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo ni soko ambalo tumejipanga kuingia na kulihudumia.
Very soon we shall start flying to India, and this will come by end of March. And then end of April or May, we shall start flying to China. We are already prepared. We are just doing logistical things. As we have launched today, Air Tanzania says we are here to stay in serving you, and this is our home.